Credentials. Lakini nimeona kuna wanasiasa wengine wako na roho chafu, hawajali nchi ikichafuka, hawajali nchi ikichomeka, hawajali kukiwa na maafa, hawajali hata wananchi wakitatizika, hawajali wanabiashara wakichomewa manyumba yao, bora waingie kwa kiti na watawale. This new and creeping idea that you can use violence to control and manage leadership and politics, that idea is dangerous for our country's progress. Wale viongozi wote wanatafuta viti kutoka MCA mpaka rais, kila mtu ajitetee, kila mtu atoe ajenda yake, wananchi waamue. Wananchi wakiamua, mwenye anachaguliwa ndio kiongozi wa kila mtu. Mwenye hajapata angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Mambo ya kutumia vijana kuleta fujo na maafa na kwenda kuumiza uchumi wa taifa, kutumia vita na fujo, we will not accept. We cannot allow political extremists trying to use violence to intimidate the public and push their way into leadership using violence. Is not acceptable. Hatutakubali. Hii Kenya ni ya sisi zote, sio ya mtu binafsi mmoja ama wawili. And this country must be peaceful and sustainable, not just for ourselves, even for our children and even the unborn who will come many centuries after us. Hii mchezo wa paka na panya hapa, ati ukishindwa kiti ama sijui ukikosa ile ulikuwa unataka, unaleta fujo, unalipa vijana, wanaanza kuchochewa, kuchoma manyumba, kuharibu mali na kuleta maafa. That politics must come to an end. Na hapo sio tafadhali. Hiyo sio tafadhali. Yes. Hiyo sio tafadhali. Anybody endangering national security is an enemy of Kenya. Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule hakubaliani na serikali aseme hakubaliani. Aseme ajenda yake. Aseme mimi sitaweka stima, mimi sitaki mambo ya afya, sitaki wananchi wote wapate afya, hiyo ndio policy yangu. So tushindane baina ya William Ruto mwenye anaweka stima na anajenga masoko na analeta affordable housing, baina yake na wewe tushindane, wananchi waamue. But you cannot use violence as an instrument into leadership. And our colleagues who are trying to compete with William Ruto have no agenda. They have no agenda on health, on education. They have no agenda on electricity connectivity. They have no agenda on agriculture. They have no agenda on infrastructure. And we cannot allow agendaless people to take the country at ransom and spread fear among people of Kenya because they want to ascend to power without any agenda. Mahali walipo wasikie. Mahali walipo wasikie. And this is not, we are not requesting them. We are not requesting that Kenya should be peaceful. We are demanding that Kenya must remain peaceful. It doesn't matter who is elected to what position, the country must remain secure and peaceful. Fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Hey, yeah. Yeah. Sasa kama unapigana na William Ruto, wewe enda tafuta sera bwana. Go and look for your agenda. Uende uuze. Na hii kibarua sio rahisi vile mnafikiria. Ati ukienda hapo outside your home hapo upigiwe makofi na watu wawili unafikiri unaweza beba hii Kenya. This is a complex society called Kenya. Inahitaji akili, maarifa, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu na maombi, inahitaji patience, inahitaji mambo mingi. Sio wakora tu utoke kwako mtu mkora tu.
Alafu si namna hiyo. Kwa hivyo leo wakati nimekuja hapa, nimetoka shughuli ingine pale ambayo ilikuwa inaongozwa na rais, na nimemwambia nakuja hapa Baringo South, amenituma na salamu zake. Mmepokea? Mmepokea? Mmepokea salamu ya Rais William Ruto jameni? Wa UDA? Wacha nione wale wanasema ni UDA, UDA, UDA. Munataka atembee hapa? Akuje asikuje? Atembee hapa Marigat? Siko barabara tunajenga hapa Marigat, tunataka contract.